Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Bado tuko katika pitapita za maeneo bunge kadhaa ambayo yako katika jimbo hili ama kaunti hii ya Siaya. Kumbuka kwamba hii ndio kaunti ambayo kiongozi wa NASA na sasa NRM Raila Odinga anatoka, kwa hivyo ni nyumbani kwake, na tuliweza kuangalia eneo bunge la Alego Usonga, hamna shughuli yote ambayo inaendelea. Waliotakiwa kuhusika katika zoezi hilo hawakufika, magari yaliyotarajiwa kusafirisha vifaa vya kupiga kura havikufika. Eneo bunge la Bondo hali ilikuwa hivyo hivyo, tulivuka katika eneo la Rarieda hali iko vile vile, na katika eneo hilo ni kwamba vijana wamefunga barabara na wanahakikisha kwamba wanafanya msako wale ambao wanapita, wajue ni vitu vipi ambavyo vinasafirishwa kwenye magari ili kuhakikisha kwamba wenyewe wanasema vifaa vyovyote vya kupiga kura visiweze kusafirishwa, na wale ambao wanasafiri vile vile wanakaguliwa mikono ama vidole kuhakikisha kwamba hawajapiga kura. Maanake wanasema iwapo umepiga kura ni lazima uwe na ule wino ambao utathibitisha kwamba umepiga kura ili kuzuia usiweze kupiga kura tena. Kwa hivyo hali ndivyo hivyo, lakini katika pitapita zetu tumefika katika eneo hili la Bondo vile vile, na tunapata hiki ni kituo cha kupiga kura cha Thim, ni shule ya msingi ya Thim, na hapa tofauti kidogo wameweza kufunga barabara, wameweza kufunga lango na kuna nyororo kubwa ambayo imewekwa pale na miba, ni kumaanisha kwamba, na ukiangalia miba yenyewe ni mibichi. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunaweza sema pengine imefanywa usiku ama asubuhi ama sasa hivi, lakini ukweli ni kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kufika hapa na hakuna maafisa wote ambao walijitokeza kusimamia shughuli hiyo. Kwa hivyo katika kaunti ya Siaya tunaweza kufikia sasa, tunaweza kuthibitisha kwamba sawa na mwito ambao waliambiwa na kiongozi wao Raila Odinga, wameweza kuitikia mwito huo. Hakuna wale ambao wamejitokeza kupiga kura, wale ambao walikuwa wamesajiliwa kuendesha shughuli hiyo hawajafanya hivyo, lakini bado vijana wako barabarani. Pengine tuwaulize, mliambiwa kwamba msalie manyumbani, bado tunajaribu kuuliza ikakuwaje bado mnajitokeza barabarani?
Jinsi tuliambiwa na viongozi wetu, sio sisi, kazi yetu ni kuitikia tu mwito, unaona. Sasa tuliambiwa na baba tusikuje, yani watu wasipige kura, unaona. Sasa tuko hapa tu kuhakikisha tu watu wapige kura, kwa sababu ukija kupiga kura wewe ni nani? Kama baba apige kura wewe ni nani?
Na sasa mbona mnazuia mawe barabarani? Mbona mnafanya hivi vitu kama hivyo?
Of course, unajua baba akisema hakuna kura, ni hakuna kura. Alafu sasa tunahakikisha kama wewe mbona kuja kupiga kura? Kwa vile hakuna kupiga kura katika eneo la Nyanza. Huku ndio headquarter ya State House. Unaona? Huku sasa ndio State House kamili. Juu baba aliwin.
Safi. Ikakuwaje hii shule ya Thim mumeweka miba, mmefunga barabara, mmefunga kuingia?
Well, we did this thing overnight, and we tried. We were looking, and we wanted no ballot boxes to be placed, ferried inside yesterday night.
But si whatever mnafanya ni kinyume cha sheria, manake walisema msipige kura, mbaki nyumbani, mbona mfunge?
Unajua tulikuwa nafikiria ati wanaweza peleka hizi maballot papers inside the school. Now we don't want to interfere with the community so much, so we decided not to come and vote, but we lock the gate. Yeah.
So itasalia imefungwa mpaka lini?
Itatubidi mpaka ile siku atasema tuache.
Mpaka ile siku kiongozi atasema ndio tunafungua.
Baba akisema tufungua tufungua.
Kwa hivyo mzee, kwa kifupi tukimalizia na wewe, wewe je, ikakuwaje pia unashiriki hapa na sijui kofia utatoa kidogo, mbona unajiunga na wengine? Mliambiwa msalie manyumbani ili pengine askari wasipambane na nyinyi, ilete vuta ni kuvute ambayo haitarajiwi. Mbona mna defy mpaka kile ambacho kiongozi wenu aliwaambia mkae nyumbani?
Okay, baba akisema hatuwezi kupita. Baba alishasema hakuna kupiga kura, na tulikuwa tunadhani watu wa IEBC wanaweza kuweka masanduku ndani. Hiyo ndio maana tukafunga milango ili wasifanye hivyo, kwa sababu baba alisema tusipige kura.
Lakini baba mwenyewe alisema mkae nyumbani, hakusema mkuje barabarani. Ikakuwaje mko barabarani?
Vile kiongozi wetu Uhuru Kenyatta anafanya ndio imetubidi tufunge mlango ili ballot boxes zisiingie ndani, kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba kuna watu wengine wanaweza kupatiwa pesa ama kupatiwa kitu kidogo ili wapige kura. Hiyo ndio maana tukafunga milango ili isifanyike hivyo.
Jina lako?
Mimi naitwa Alan Ogada Ogada.
Ha.
Na Manzu, huyo ni Alan Ogada Ogada pengine na wenzao ambao tumezungumza nao ni katika eneo bunge la Bondo, na pengine kukumbusha tu ni kwamba pengine ni eneo bunge la nyumbani la familia Jaramogi ama ukipenda sasa familia Raila Odinga, manake Bondo ndio kitovu chao. Kwa hivyo ni hapa ambako pengine unaweza sema ni mlangoni mwake ama katika boma lake, iwapo utazingatia eneo bunge la Bondo kwa muktadha huo, na wamehakikisha kwamba hamna chochote, na hiki ndicho kituo cha kwanza ambacho tunaona sasa wameweza kufunga lango na hata kuweka miba. Kwa hivyo tunajaribu kuvuka upande wa pili tuangalie katika maeneo bunge ya Ugunja, Ugenya na Gem. Je, hali iko vipi? Manake tayari tumeweza kufanya onja onja za hapa na pale hapa Alego Usonga, Bondo na Rarieda. Kwa hivyo kuna maeneo bunge matatu ambayo tunaweza kuteremka upande huo vile vile tujue hali iko vipi. Kutoka hapa Bondo katika nje ya lango ama kituo ambacho kingekuwa cha kupiga kura cha Thim, na kurejesha kwako studio Manzu.